Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, baad. Natoa samahani kwanza kwa kuchelewa kujibu hili swali, nilikuwa katika misukosuko ya safari, lakini swali nyeti. Kila nikitaka kulijibu safarini nimekuwa natokewa na udhuru, lakini hivi alhamdulillah niko sawa. Anauliza swali Muislam, mwanaume yuko na wake wawili, mke wake wa kwanza bi mkubwa, yani ana kazi yake nzuri. Sasa mume aliamua kutomuhudumia kwa madai kwamba yuko na kazi au kumhudumia anapotaka, amhudumii inavyostahiki, bali anamhudumia mke mdogo vizuri kwa kuendelea, kinyume anavyomhudumia bi mkubwa kwa madai kwamba yuko na kazi. Hilo linashikwaje kisheria? Na kipengele cha pili cha swali pia, ana nyumba ambayo wamechanga na bi mkubwa. Kwa jinsi nilivyofahamu swali, bi mkubwa alichanga hela yake na mume akachanga hela yake, wakanunua nyumba. Sasa mume anamwambia na bi mdogo na yeye ana haki, japokuwa hana mkono aliochanga hapa. Swali hilo linashikwaje kisheria? Naam, tuanze kipengele cha kwanza kuhusu huduma ya mwanaume kwa mke wake. Ni wajibu, hata kama mke anavyo, kumhudumia mke wako ni lazima, hata kama anavyo na yuko na kazi na yuko na pesa, ni lazima umhudumie ukiwa na uwezo wa kumhudumia. Allahumma, mwanamke akijishusha kwenye haki yake, akaambia mume wangu, mimi alhamdulillah riziki Allah ameniruzuku, ukipata sawa leta, kama ukupata mimi ninavyo. Ikiwa ni makubaliano hivyo, hapo mume ana ruhusa ya kufanya hilo ambalo limekuja kwenye swali. Qala Allah, Allah anasema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha, na mwanamke akiogopa kwa mume wake ugomvi au kuna haki fulani atanyimwa, sio vibaya akae na mume wake wafanye sulhu. Na sulhu hiyo kama jinsi alivyofasiri Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, ni sulhu ya mwanamke kujishusha kwenye baadhi ya haki zake ili yeye na mume wake maisha yaendelee. Na hii aya inasema kwamba ni sababu ya kushuka hii aya ilikuwa ni tatizo limetokea baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mke wake Sauda bintu Zuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Khadija waliishi maisha mazuri kweli yenye furaha, lakini wa fauqa wa kulli, anasema watu wa ilmu wanasema kwamba kila kitu kina mwisho wake, kila kitu kina mwisho wake. Lakini sasa tatizo, Khadija alikuwa ni mkubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amekufa mapema, akawa amekufa mapema. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule umri ambaye anamhitaji mwanamke, akaathirika sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaathirika sana kufa kwa Khadija, ikabidi ikawa inaonekana hata kwenye uso wake anapokuwa kwenye maswahaba zake. Wakaambia Mtume, pako mbadala wa Khadija, imma thayib au bikra, imma thayiba au bikra. Mwanamke mkubwa ashaolewa aka hana mume kwa sasa, au bikra, anza akawa mbadala wa Khadija. Mtume swalla salam akauliza, aje, nani ni nani hao wanawake? Akaambia mkubwa ni Sauda na mdogo ni iko bikra ni Aisha. Mtume swalla salam kwa jinsi alivyokuwa aliathirika kifo cha Khadija, akajikutana ameoa wote wawili. Tarikhi zinasema alimuoa Sauda iko na miaka 65 takriban, na hiyo ndio miaka ambayo amekufa Khadija kwayo. Kwa hiyo Mtume swalla sallam akajikutana alimuoa Mwanamke yuko kwenye umri wa mke wake aliyekufa karibuni. Akaishi hivyo. Aliporudi Madina, ikawa Sauda tayari ashakuwa mzee, haiwezekani tena zile habari za chumbani. Kabidi Mtume swalla sallam akawa yani anajifikiria kumpa talaka au anaona kama yani manake hivyo mapenzi yakawa yamepungua. Sauda akaliona hilo akahofia Mtume asimpi talaka, na yeye anataka awe mke wa Mtume swalla sallam peponi, kwa sababu unapokufa huko mke wa Mtume utakuwa mke wake peponi. Akawa alitaka kufanya suluhu, akamuita Mtume akamwambia, mimi najishusha kwenye siku yangu ile ambayo unanipaga, madamu nishakuwa mtu mkubwa, sio nangoja kuja kulala kwangu, naimpa Aisha, na kulala na mwanamke ni wajibu, ni wajibu. Lakini hapa amejishusha Sauda, akasema mimi nasamehe. Aya zikashuka zikampa udhuru Mtume swalla sallam, akakubali kujishusha kwa Khadija. Hapo tunapata faida kwamba mwanamke akikataa haki katika haki zake, akamwambia mume wake asimhudumie, asimpe ile haki, ni ruhusa. Alikuja mwanamume mmoja kwa Mtume swalla sallam akamuuliza, ni ipi haki ya mmoja wetu kwa mke wake? Mtume akamwambia, an tut'imaha idha akalta, umlishe unapokula, wa an taksuaha idha iktasauta, mvishe utakapovaa, mvishe utakapovaa. Hizo ni haki. Pia miongoni mwa haki zake kumpa nafasi ya kuishi. Miongoni mwa haki zake kumwitika mke wako akuhitaji tendo la ndoa. Hizo ni haki nne. Sasa mwanamke ni haki nne wajibu kwa mwanaume kumfanyia mwanamke, lakini akisamehe baadhi ruhusa. Lakini kama kusamehe mwanamke, unalazimika kumhudumia ukiwa na uwezo wa kumhudumia, na kama hajajishusha hauna ruhusa ya kusema mimi nitamhudumia tu mke mdogo, huwezi kuhudumia kwa sababu kuna uwezo na mimi niko na uwezo wa mke mmoja tu. Hauna hiyo nafasi kama mwanamke ye mwenyewe hakujishusha, kama mwanamke ye mwenyewe hakukataa, hiyo nafasi hauna. Inabidi hako kadogo mpe bi mkubwa na bi mdogo, lazima lazima. Usiseme kama uko navyo, umeoa ni mke wa pili na wewe huna uwezo wa kuwalisha. Naam, akikubali mimi nitajihudumia, oa mke wa pili, haina neno. Hata ikiwa kama huna uwezo wa kuoa mke wa pili, mke wako wa kwanza akamwambia mimi niko na uwezo, oa mke wa pili nitakusaidia, ruhusa, ruhusa. Haya ni mambo ambayo watu hawayafahamu wallahi. Utana mtu anambia huyu anataka kuwa mke wa pili, hana uwezo wa kuwa mke wa pili. Sasa huyu mke wa pili mimi sintomhudumia, yeye ana uwezo wake, tumeshakubali atajihudumia, ruhusa. Ama kuhusu nyumba, ikiwa kwamba mwanamke ataridhia pia bi mdogo aje kuishi katika ile nyumba ni ruhusa, lakini kama haturidhia pia hapo inabidi muikae tena mfanye suluhu. Imma we mwanaume kama una uwezo wa kumpeleka sehemu nyingine isipokuwa katika hiyo nyumba bi mdogo, na bi mkubwa amekukatalia, basi inabidi mukae chini, bi mkubwa achukue haki yake katika hiyo nyumba, na wewe mwanaume chukua haki yako katika hiyo nyumba. Katika haki yako ndio umweke mke wako mdogo, usimweke kwenye haki ya bi mkubwa ambapo hataki. Kivipi? Mnaweza mkaiuza hiyo nyumba ukampa chake bi mkubwa na ukabaki na chako kwako, ukanunua nyumba nyingine ukamweka bi mdogo na bi mkubwa pia, kama hatutaka kutafuta nyumba yake nyingine. Au mfano hiyo nyumba mkaigawa, vyumba vya bi mkubwa ni hivi na vyumba vya mume ni hivi, ukamleta bi mdogo ukamweka katika hivyo vyumba vyako. Ikiwa kama mwanamke pia bi mkubwa ataridhia kubaki katika hivyo vyumba vyake, lakini pia anaweza akavipangisha vyumba vyake bi mkubwa katika vile vile vyumba vyako ukamweka na yeye. Lizingatiwe hili vizuri, wallahu alam.